Sisi hakuna kazi ingine tuko nayo kutoka saa hii mpaka siku hiyo hiyo mzee atakuja hapa vile anasema ati anakuja kufunga kioski. Sasa ni planning, planning, planning. Siku hiyo akikujaribu kukanyangisha hiyo mguu yake hapa hivyo, unaona tukiwa hapa hakuna kitu ingine tunafanya, ni planning peke yake. Na yeye Gachagua ya Mungu siku hiyo ndio atajua ama namna gani?
Na wewe Riggy G, na ukikanyaga hapa Mbeere North, kwanza wache Dorcas, mambo ya kutembea na Dorcas kila saa hatutaki kuleta aibu because we respect women.
Yes, yes,
Wewe kuja tupambane mano kiwa wanaume.
yes, kimwanaume. Yes, na hapa tuko na another lady ambaye tunaheshimu sana. Huyo ndio anafanya gender balancing in the goons sasa serikali. Yes.
One way.
Yes. Serikali lazima. Hao wengine hawaongeangi.
Kunle.
Hawa ni actions. Hawa ni actions only.
Heshimu Mbeere North, my friend Gachagua.
Yes.
Heshimu Mbeere North. And I repeat, ukikunja Mbeere kule, tuheshimiane.
Ile ambayo yes.
Mwambie hiyo 16th akuja, we are ready.
We are ready.
Na tunajua tarehe 16 kutuchezea mind game. Tunajua si 16.
Yes. Yes.
Tuko rada yako sana wewe.
Onja.
Na Riggy G ni kama mwisho isho una pesa eh? Kama mwisho.
Sawa, sawa, sawa. Thank you.
The Mbeere North by-elections are getting seriously heated, and the battle is now officially between UDA's Leo Wa Muthende and DP's Newton Karish.
Warning, onyo kwa Inspector General wa Police Douglas Kanja na Chairman wa Independent Electoral Boundaries Commission Edung Ethekon. Niwaonye kwamba hamwezi kunyamaza wakati watu wametoa tisho kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua atapokuja Mbeere North mtamfurusha vile mmezoea kumfurusha kila pahali akitembea.
Justin Muturi, the DP party leader, has now called on the DCI to step in and arrest the goons before things get out of hand.
You must take action against those goons, some of who are employees of the governor of Embu, Cecily Mbarire. The ones who have threatened and we have seen on social media people who are well known threatening that they are going to unleash terror on Rigathi Gachagua if and when he visits Mbeere North to campaign for his preferred candidate, Newton Karish. Take note. We are in the electoral period, the campaign period. You IEBC, you are in charge of this process. You cannot sit idle when violence is threatened to be unleashed against innocent leaders who are merely exercising their freedom of choice by campaigning for their preferred candidate, Newton Karish. Take note. This will be the beginning of how Kenyans will treat you or consider you as to whether you are a fair and independent arbiter of the electoral management system. Basi, hiyo inatoa.
Things have escalated fast, and now a group of self-proclaimed government goons is openly vowing to block former Deputy President Rigathi Gachagua from stepping into Embu to campaign for Newton Karish.
Andu wetu, huyu jamaa anamjua sana. Wangapi wanasema tukae? Sasa nyinyi.
From the look of things, the government has deployed all its machinery into this by-election.
Remember that Gachagua had already dropped his DCP candidate earlier, clearing the way for Newton Karish, and that move seems to have rattled some powerful people.
So JB Muturi, please take us to Mbeere with Senator Kivuti and call the people of Mbeere North to order. Because Kasongo has put 300 million shillings so far in that by-election. Senator Lenny Kivuti, you must lead us there to rubbish that money in 6 hours. And in Mbeere North is where William Ruto must be taught how to put communities to order.
Na nĩ mũraumbũrĩrwo mwĩ ndiji mũrarega kwigua ndeto ĩno nĩkĩ? Nĩ mũraumbũrĩrwo nginya nĩ Kindiki. Kindiki okĩte akĩmumbũragĩra nĩgetha mwĩbange. Ndiji mũrarega kwigua nĩkĩ? Ni baya si baya, ni moto si moto. Mũracokia atĩa? Ni baya si baya, ni moto si moto. Kwangwenda gũkũria atĩrĩrĩ andũ makwa, angĩkorwo SHA ndĩraruta wĩra, ni baya si baya, ni moto si moto. Angĩkorwo ũmũthĩ UPI ĩrĩa yateithagia ciana cia cukuru, atĩ mwana athondekagwa cukuru ona ng'ina atekũmenya, ũmũthĩ no awĩtĩrwo mwana, ni moto si moto, ni moto si moto. Nĩ kwangwenda kũmũria atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo ũmũthĩ we.
The stakes are high because if UDA wins here, State House will use it as proof that the president still has control of the Mount Kenya region.